MFAHAMU BODIGADI KATILI KIPENZI CHA MZEE JOMO KENYATTA ALIYETIKISA KWA MAUAJI YA VIGOGO, Arthur Wanyoike Thungu. Mwandishi anaitwa Eric Thomas, anapatikana kwa nambari za simu 0764 031469. Mimi naitwa Tausi Khalifa, karibu. Rais Jomo Kenyatta ni rais wa kwanza wa taifa huru la Kenya. Kenya ilijipatia uhuru toka kwa Waingereza mwaka 1963 baada ya kipindi kirefu cha mapambano. Vita vya Mau Mau, yaani mzungu arudi Ulaya Mwafrika apate uhuru, iliyoongozwa na Dedan Kimathi, ilitia petroli katika moto wa madai ya uhuru na ukombozi nchini Kenya. Taifa la Kenya ni moja ya mataifa yaliyopitia nyakati ngumu sana wakati wa kupigania uhuru. Kama ilivyokuwa Zimbabwe, South Rhodesia na Afrika Kusini, nchi ya Kenya ina historia ndefu ya walowezi wa kizungu, yaani settlers, ambao waliingia kwa wingi kutoka katika mataifa mbalimbali ya Ulaya, hasa nchini Uingereza, mara tu baada ya kurasimishwa kwa ukoloni katika bara la Afrika mwishoni mwa karne ya 19. Settlers walianzisha shughuli nyingi za kiuchumi zikiwemo kilimo, ambapo walimiliki mashamba makubwa, walimiliki viwanda, walimiliki biashara sambamba na miradi mingine mingi. Hivyo haikuwa kazi rahisi kuwaondoa katika koloni la Kenya. Vuguvugu la kudai uhuru lilipopamba moto katika bara la Afrika, hasa kufuatia kutamatika kwa vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1945. Haikushangaza Kenya kuwa taifa la mwisho kupata uhuru ukanda wa Afrika Mashariki, tena ikipitia mapigano makali dhidi ya serikali ya kikoloni. Wapigania uhuru wa taifa la Kenya wakiwemo Mzee Jomo Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Josiah Mwangi Kariuki na vijana wasomi kama Tom Mboya walipitia changamoto nyingi sana wakati wa kupigania uhuru wa taifa lao. Kufuatia vita vya Mau Mau, frontliners kama Mzee Jomo Kenyatta aliyekuwa na miaka takriban 60 wakati huo, Jaramogi Oginga Odinga, Josiah Mwangi Kariuki maarufu kama JM na wenzao wengi walitupwa jela, ambapo walipitia mateso makali na hata wengine kufikia mikononi mwa polisi. Baada ya kujipatia uhuru mwaka 1963, Mzee Jomo Kenyatta alichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa taifa changa la Kenya, huku Jaramogi Oginga Odinga, baba mzazi wa Raila Odinga, akiwa makamu wa rais wa nchi hiyo ya Kenya. Vijana wengine wasomi kama Josiah Mwangi JM na Tom Mboya hawakuwa nyuma katika nafasi nyeti za uongozi serikalini. Tom Mboya aliteuliwa kuwa waziri wa uchumi na mipango katika serikali ya Kenya, huku JM akiteuliwa kuwa katibu wa Rais Jomo Kenyatta. Katika kuimarisha ulinzi wake, Rais Jomo Kenyatta alichagua vijana wa usalama wa taifa na askari, huku akimteua kijana mmoja Mkikuyu, mzaliwa wa kijiji cha Gatundu alikozaliwa Mzee Jomo Kenyatta, aliyejulikana kama Arthur Wanyoike Thungu, kuwa kiongozi wa kikosi maalum cha usalama wa rais. Pamoja na Mzee Jomo Kenyatta kumchagua Wanyoike Thungu kuongoza kikosi maalum cha ulinzi wa rais, inaaminika Wanyoike Thungu hakuwa na mafunzo yoyote ya askari wala usalama wa taifa, bali alikuwa raia tu wa kawaida kabisa. Mahusiano na ukaribu kati ya Jomo Kenyatta na Wanyoike Thungu yalianza kabla ya uhuru mnamo miaka 1940 hivi, baada ya Jomo Kenyatta kurudi kutoka masomoni nchini Uingereza. Wanyoike Thungu alikuwa mmoja wa members katika umoja wa vijana wa chama cha siasa cha KAU, kazi yake kubwa ikiwa ni kusindikiza na kuwalinda viongozi wa chama, kazi ambayo aliifanya kwa ustadi mkubwa sana. Hii ilimfanya Jomo Kenyatta kuvutiwa sana na kijana huyu Thungu, hasa kutokana na utayari wake wa kufanya jambo lolote kuwalinda mabosi wake. Lakini pia Jomo alivutiwa zaidi kufanya kazi na Wanyoike Thungu kutokana na kuwa Mkikuyu, tena mzaliwa wa kijiji cha Gatundu, kijiji ambacho ndiyo asili yake. Mara tu baada ya Kenya kupata uhuru na Mzee Jomo Kenyatta kuchaguliwa kuwa rais, Alimteua Wanyoike Thungu kuwa bodigadi wake na mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais, akimpiga chini Alex Pearson ambaye aliteuliwa na serikali ya kikoloni kuongoza kikosi cha ulinzi wa rais. Taarifa iliyotolewa na kamishna wa polisi Bernard Hinga baada ya uhuru inadai kwamba Thungu hakuwa na uwezo mzuri wa kudhibiti matumizi ya silaha wakati anateuliwa na Rais Jomo Kenyatta kuwa bodigadi na kiongozi wa kikosi cha ulinzi wa rais. Sambamba na hivyo, Wanyoike Thungu hakuwa na weledi wowote wa kazi ya uaskari kutokana na kutokuwa na mafunzo yoyote, jambo lililopelekea kufanya maamuzi mengi ya hovyo na kutumia silaha hovyo kushambulia na kuua watu bila sababu ya msingi. Taarifa ya kamishna Bernard Hinga iliendelea kusema kwamba katika tukio moja, Wanyoike Thungu alimpiga risasi na kumuua mtu mmoja wakiwa baa katika eneo la Gatundu baada ya kugombea mwanamke. Taarifa iliendelea kueleza kwamba Wanyoike Thungu alimpiga risasi na kumuua mfanyakazi mmoja katika moja ya mashamba ya Rais Jomo Kenyatta kwa sababu tu hakuwahi kuiona sura yake hapo kabla. Lakini baadaye, baada ya mzee Jomo Kenyatta kushauriwa kubadili kikosi cha ulinzi wa rais kilichoongozwa na Wanyoike Thungu, basi rais huyo alifanya hivyo, lakini hakumtoa bodigadi wake Wanyoike Thungu. Askari huyo aliendelea kuwa kama bodigadi, lakini pia kama kiongozi mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais. Rais Kenyatta akaagiza Thungu apewe cheo cha uaskari pamoja na kwamba hakuwahi kuwa na mafunzo yoyote ya uaskari. Taarifa ya kamishna wa polisi Bernard Hinga ilieleza. Kutokana na kukingiwa kifua na kuwa kipenzi cha Rais Jomo Kenyatta, Wanyoike Thungu alijikuta akifanya vitendo vingi vya hovyo kwa mtu yeyote bila kujali jina wala kujali cheo. Moja ya matukio makubwa aliyofanya ni lile la uvamizi nyumbani kwa aliyekuwa naibu waziri wa elimu katika serikali na kiongozi msaidizi wa chama cha KPU Bildad Kaggia katika eneo la Murang'a na kushusha kipigo kikali kwa naibu waziri, kwa mkewe na wasaidizi wake. Katika kitabu chake Bildad Kaggia cha The Struggle for Freedom and Justice, The Life and Times of the Freedom Fighter and Politician Bildad M. Kaggia kilichochapishwa mwaka 1967 kinaeleza tukio hilo. Kwa mujibu wa mwanahistoria Odhiambo Opiyo, naibu waziri Kaggia alikuwa katika mpango wa kwenda kufungua ofisi ya chama cha siasa cha KPU, yaani Kenya People's Union, chama pinzani cha serikali ya mzee Jomo Kenyatta kilichokuwa chini ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Jaramogi Oginga Odinga, alipovamiwa na kundi la watu likiongozwa na Wanyoike Thungu na kumshushia kipigo kikali yeye na mkewe, kipigo kilichopelekea kuvunjika kwa fuvu la kichwa. Tukio la mauaji ya utata wa aliyekuwa mpigania uhuru, katibu wa kwanza wa Rais Jomo Kenyatta, mbunge wa jimbo la Nyandarua Kaskazini na naibu waziri wa utalii Josiah Mwangi Kariuki maarufu kama JM mwezi Machi mwaka 1975 liliongeza historia chafu kwa Rais Jomo Kenyatta, hasa baada ya bodigadi wake na kiongozi wa kikundi cha ulinzi wa rais Wanyoike Thungu kuwa mmoja wa wahusika wa mauaji hayo. Naibu waziri JM ambaye kifo chake kilikuwa na utata mwingi alipotea katika mazingira ya kutatanisha tu akiwa mikononi mwa maafisa wa GSU alipoitwa kwa ajili ya mahojiano maalumu na mwili wake kukutwa mochwari baada ya siku 10 baadaye ukiwa na lebo ya Luo Gangster. James Khwatenge, afisa upelelezi mstaafu katika serikali ya Kenya, alieleza kwamba Bwana Wanyoike Thungu alihusika moja kwa moja katika mauaji ya JM tarehe 2 Machi mwaka 1975. JM aliitwa na kikosi maalum cha usalama cha serikali ya GSU kwa ajili ya mahojiano maalum kufuatia kashfa zake za mara kwa mara na hotuba za kumponda Rais Jomo Kenyatta na serikali yake, huku kauli mbiu yake maarufu ambayo ni haikubaliki kuwa na taifa lenye mamilionia 10 na ombaomba milioni 10 ikichafua zaidi serikali ya mzee Jomo Kenyatta na kuwachukiza wapambe wa rais. Siku ya mahojiano, siku ya tarehe 2 Machi mwaka 1975, Maafisa wa GSU waliambatana na bodigadi wa Rais Kenyatta, Wanyoike Thungu, ambaye alikuwa mstari wa mbele kuwashughulikia wale wote walioonyesha kumpinga na kumkosoa bosi wake. Kwa mujibu wa Bwana James Kwatenge, anasema kwamba wakati wa mahojiano Wanyoike Thungu alimzaba kibao kikali JM na kumsababishia kung'oka meno, ambapo JM naye alitoa pisto yake ili kumshuti, lakini Ben Gethi, mmoja wa maafisa wa GSU, alimuwahi na kumpiga risasi mkononi, ambapo risasi hiyo ilimvunja mfupa wa mkono. Tukio hilo la kuuawa kwa naibu waziri na mbunge JM Kariuki liliibua mgogoro mkubwa na hisia nyingi tofauti katika serikali ya Mzee Jomo Kenyatta, likihusishwa moja kwa moja na rais kupitia kwa watu wake wa usalama, hasa Wanyoike Thungu, ambaye pia alikuwa mmoja wa members wa kundi la maafisa ambalo lilikuwa na kazi ya kuhakikisha linalinda serikali ya Mzee Jomo Kenyatta kwa namna yoyote ile. Baada ya taarifa ya kupatikana kwa mwili wa JM katika mochwari ya hospitali ya Kenyatta, wabunge walivunja mkutano na kuvamia hospitali na kuelekea moja kwa moja kuthibitisha kama kweli ni mwili wa mbunge mwenzao JM. Ripoti ya kamati ya bunge ya mauaji ya JM Kariuki iliyowasilishwa Ikulu kwa Rais Jomo Kenyatta ilibainisha majina kadhaa ya wahusika wa mauaji hayo, huku majina ya B.O. Koinange na bodigadi wa Rais Wanyoike Thungu yakitajwa. Lakini kabla ya kusomwa kwa ripoti hiyo bungeni, ilibadilishwa na kuondolewa baadhi ya taarifa na majina yaliyotajwa kuhusika na mauaji hayo, na majina yaliyoondolewa ni pamoja na jina la B.O. Koinange na kipenzi cha Rais Jomo Kenyatta, Wanyoike Thungu. Naam, mtazamaji, huyo ndiye bodigadi katili, kipenzi cha Mzee Jomo Kenyatta aliyetikisa kwa mauaji ya vigogo, aliyeitwa Arthur Wanyoike Thungu. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya kisa hichi. Mwandishi wa makala hii anaitwa Eric Thomas, anapatikana kwa nambari za simu 0764 031469. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Bye bye.